I want nothing more than for you to be my wife and for us to spend the rest of our life together. Amy Jane Smith.
Magic fans, I think that's a yes.
Ipo hivi. Yes, let's go. Mimi naitwa Shamimu Mgaya, karibu sana, naamini utakuwa uko vizuri sana ndani ya mwaka 2021. Tunaita 2021. Tumekwenda vizuri, mambo yamekwenda freshi. Naamini pia vizuri zaidi ya jana. Sasa leo mimi nataka tuzungumzie kidogo uvaaji wa pete. Maana tumezoea watu wanachukua pete, wanavaa kwa ajili ya urembo katika vidole tofauti tofauti, lakini kuna wengine wanavaa pete kwa ajili ya maagano au makubaliano maalum, au anawazungumzia wale watu ambao wanafunga ndoa, lakini kuna wengine wanavaa pete kwa ajili ya ishara fulani, au sio? Sasa mimi nitazungumzia pete ya ndoa, maana yake ni ipi, alafu na ilianza vipi, na je, kuvaa pete ya ndoa ni halali? Mimi hayo mengine sijui. Naitwa Shamim JJ Mgaya, napatikana 255 kwa Mzee Magufuli. Sasa ni hivi, pete ya ndoa ilianzishwa na watu wa Farao, yani Firauni nchini Misri, na historia inaonyesha kuwa karne ya 14 kabla ya Kristo, katika nchi hiyo ya Misri iliyo kaskazini mwa Afrika, watu wa nchi hiyo chini ya mfalme wao Farao walianzisha utamaduni wa kuwekeana viapo vya uaminifu katika mahusiano yao ya kimapenzi na ndoa kwa kutumia pete. Sasa wananchi walilazimika kwenda kwenye ukingo wa mto Nile, ambapo huko walifanya matambiko ya kipagani na kuwekea viapo vya uaminifu. Kwa mfano, sherehe hiyo iliambatana na uvalishwaji wa pete yenye duara la umbo la duara baina ya mke na mume na kwenye vidole vyao vya mkono wa kushoto. Sasa lengo na maana yake ilikuwa ni nini? Kwa kufanya hivyo, kwa hao wapagani wa Misri waliamini kuwa wameweka kiapo na ahadi ya kutosalitiana, ambapo pia ilifuatiwa na kuvalishwa kwa wanawake mkufu wa shanga wa fedha na dhahabu au wa chuma kiunoni. Umbo la duara la pete liliundwa kuashiria kuwa ni kifungo cha ndoa, ni cha milele kwa maisha yao yote. Umbo la duara la pete na upagani, yani umbo hilo la duara la pete liliashiria kuwa imani kuwa viapo hivyo vilivyoshuhudiwa na miungu wawili, yani wa Misri, ilikuwa ni mungu jua na mwezi, ambapo alama zake zilikuwa ni umbo hilo la duara la pete. Na pia uwazi huo wa pete, yani duara ya kati, ndiyo malango ya kuingilia katika maisha yao ya ndoa, na ya kuwa ndoa hiyo na familia ijayo vinalindwa na miungu, yani jua na mwezi daima. Na eneo kubwa la kuvaa pete na chimbuko lake, uamuzi wa kuvaa pete kwenye kidole kinachoitwa cha pete, yani ulifanyika kutokana na ushauri wa wataalamu wa kisayansi ya maumbile ya mwanadamu. Wataalamu hao waliamini kuwa mshipa mkuu wa damu unaogawa damu mwilini toka moyoni unaunganika moja kwa moja na kidole hicho, na hivyo pamoja na elimu hiyo ya kinajimu iliyotawala sana kwa wakati huo, bado ilishauriwa kuwa pete hiyo ivaliwe katika kidole hicho. Sasa kuenea kwa tendo la uvaaji wa pete mpaka kwa sasa hivi sisi tunaona mataifa tofauti tofauti pia wanavaa pete. Kwa mfano tukiangalia hata Tanzania pia Kenya na maeneo mengine wanavaa pete. Kuenea ni kwamba utamaduni huu wa kuvaa pete ulianza kuenea duniani baada ya mfalme Alexander Kuvamia nchi ya Misri, na pamoja na mambo mengine alipenda sana swala hilo la pete. Na baadaye Wagiriki wao walichukua utamaduni huo na kubadilisha kidogo, huku wakiwa na hofu ya kutokumuudhi yani yule mfalme wa wakati huo huko nchini Misri. Wagiriki hao miongoni mwa mambo ambao walioyafanya kuhamasisha matumizi ya pete hiyo ni tendo la kubadilisha jina na kuiita pete hiyo jina la Kigiriki, yani Evena Amoris, yani ni mshipa wa penzi, na kuruhusu itengenezwe kwa matirio tofauti tofauti, kwa mfano pembe za ndovu, mifupa ya miguu, ngozi za wanyama na kadhalika. Mimi bwana sina la ziada. Mimi naitwa Shamim Jeji Mgaya, naamini utakuwa umepata mengi sana kuyasikia. Tunavaa pete kwenye ndoa zetu, au sio? Tunavaa pete kwa kuvalishwa pete tu kwamba huyu ni mchumba wangu, alafu vile vile tunavaa pete kama urembo. Pete ipo hivi.